Wananchi oye! Haya, mimi naitwa Brenda Kangai. Mimi Mlima Kenya. Mimi nilijiunga na Lions Movement siku ya leo kwenda kuelimisha wananchi ni nini ambayo uko kwa financial bill, kwa sababu tuseme ukweli, wananchi ni watu wengi sana hawajui ni nini iko pale kwa financial bill. Sisi tumeenda tukaambia mama mboga, hiyo bill ikipita atakuwa analipa tax. Tukaambia mtu wa smoky atakuwa analipa tax. Tukaenda tukaambia ule mtu wa kushona viatu, yeye atakuwa analipa tax. Na mimi nilipigiwa simu na wana Lion, nikasema kama msichana wa bunge la mwananchi, mimi nitawaunga mkono, nitembee na Nairobi yote. Tumekuwa pale.
Yes, na tutawataja kwa majina.
Taja.
Mbunge wa kwanza ni wa Mathare.
Taja. Ati nani?
Mbunge wa kwanza ni wa Mathare, Bwana Anthony Oluoch.
Nani? Waambie. Aseme ukweli.
Mbunge wa pili ni wa Starehe, Bwana Kibago.
Taja yeye. Waambie. Waambie.
Sema no.
Yes.
Mbunge wa tatu, mbunge wa tatu ni hapo Dagoretti South, Beatrice Elachi.
Na tunasema yes. Dagoretti South. Aseme ukweli.
Sema no. Wa mwisho ni ule wa kawaida, Lang'ata.
Yes. Okay. Lang'ata.
Lang'ata anatusumbua zaidi, aseme no.
Watermelon. Aseme aje? Yes.
Juu sisi ndio tuliwapigia kura, sema no.
Ahe. Aseme no.
Sisi kama raia, yes,
Omosh, tuko na wanadada hapa wanasema wako na maoni, serikali inawaumiza nyinyi.
yes, tunasema jenda gender, yes,
Serikali inasema aje? Wewe tuambie.
Serikali inasema sisi tulipa ushuru, tuko watu wa chini, ashuke.
Hatulipi hiyo kitu. Zakayo, Zakayo, Zakayo,
Mwananchi amechoka jamani, mwananchi amechoka.
Zakayo ashuke.
Zakayo ashuke.
Yes.
Na tunawaambia wabunge wetu wakienda pale parliament waongee lugha ya mwananchi.
Yes. Yes. Yes.
Sisi tunaambia wabunge, tafadhali, tuliwatuma parliament kuwakilisha raia.
Yes. Yes. Waambie ukweli.
Usiangalie Zakayo, angalia kilio cha mwananchi.
Wakenya tunawaambia. Yes.
Sisi tunasema bill no, hatusupport kusauliwa.
Wakenya no. Ndio.
Sisi tunasema bill no.
Serikali inaumiza.
Wananchi wa Nairobi tuko pamoja na nyinyi.
Waambie hii sio maandamano, tunaambia Wakenya ukweli.
Haya,
Wakenya tumechoka, sema tumechoka, sema
tumechoka.
Na ndio tunasema
tumechoka.
Zakayo, tumechoka.
hii sio UDA, hii sio Azimio
Hapana, hapana kabisa.
Huyo ni adui ya raia. Mbunge wako akienda no, ujue ya kwamba nakujali na nadhamini kura uliompa, lakini kama atakiuka 2027 out, 2027 aendi nini?
Yes, ukweli useme. Okay, yes,
Nataka ongee lugha ya mwananchi, kwa sababu sisi wananchi wa chini tunafinyiliwa na gharama ya maisha. Tunatuma wabunge wetu pale waende waambie Zakayo no to financial bill, tukiwa wana Lion Movement, tukiwa wana Lion Movement, nikiwa Brenda Kangai, nikiwa na Omosh Wanawa na watu wa bunge la mwananchi, tunasema no to financial bill, tunasema no to financial bill.
wewe, yes, kabisa, yes, waambie to financial bill, no to financial bill,
yani no.
Tunaambia mwananchi, mchunge mbunge wako, angalia mahali
Yes,
Zakayo,
mbunge wako atapeleka kura yake.
yes,
no to financial bill,
Kama mbunge wako atasupport bill, huyo ni adui wa raia. Mbunge wako akikataa bill, huyo ni rafiki wa raia,
kweli ya maneno.
no to financial bill,
kwa sababu lugha ya mwananchi ni no to financial bill, no to financial bill.
no to financial bill. Waambie
We mama mboga tunakutetea, we mtu wa pikipiki, we mtu wa mkokoteni, We mwenye uko kwa gari,
tunakutetea, hata wewe tunakutetea. Serikali inatufinya finyu finyu,
na ndio tumeambiwa tumechoka.
Zakayo anasema ati mama mboga atalipa ushuru, lakini tunamwambia sisi vijana wa Kenya tutasimama na demokrasia ya Kenya yetu, tutasimama na demokrasia ya Kenya yetu, tunasimama na mwananchi.
ya mama apate pesa. Eh. Tunasimama na tunasimama na yes,
No to financial bill.
Yes, sir.
no to financial bill.
Mtu wa nduthi halipi tax, mama mboga hatalipa tax.
Yes, no, tunakunywa chai, no to financial bill.
Tunasema no to financial bill, no to financial bill, no to financial bill.
Yes, no to financial bill. It is.
Mwananchi, mchunge mbunge wako.
Ati sahi ukizaa mtoto mmoja 25%, ukizaa twins hiyo ni 50%.
Ati? What are you saying? Yes. No to financial bill.
Je, Kenya tunaenda wapi? Na ndio tunasema
No to financial bill. No to financial
To financial bill,
tunasema nini?
bill. No to financial bill.
to financial bill, no to financial bill.
Unakubaliana na sisi?
Watu wa jua kali hawawezi lipa tax.
Yes. Yes.
Mimi naambia Zakayo, kama uko na haja wa gharama ya maisha ishuke, uliweka pale 50 CSs, tafadhali waondoe, hakuna kazi wanafanya, lakini mwananchi huwezi mfinyilia.
Yes. Yes. Kweli ya maneno.
Mama mboga hawezi lipa ushuru.
Sisi tunasema no to financial bill.
To financial bill.
No to financial bill.
Brenda rudia.
No to financial bill.
Brenda rudia bwana. To financial bill.
No to financial bill. No to the rotten financial bill.
Not financial bill.
It is a rotten financial bill.
Wabunge wapige no. Wabunge wapige no.
No.
They should vote no.
No.
Na tunajua hapa penye tuko Dodoma.
Yes.
Na hapa Dodoma mbunge wetu ni Babu Ray, Babu Owino.
Babu Owino, kiongozi wa vijana.
Na Babu Owino amesema no.
No to financial bill.
Babu Owino anapenda watu wa Embakasi East. Anasema no to financial bill.
To financial bill.
Na sisi vijana wa Kenya tunasema no to financial bill.
Hatulipi ushuru. Ushuru hatulipi sisi.
Sisi hatulipi ushuru na ile mali tunalipa.
Ushuru hatulipi.
Ati Zakayo anasema mama mboga akinunua sukuma ya shilingi ati amlipe ushuru ya shilingi 8.
Yes. Hatulipi ushuru sisi. Hatulipi ushuru.
Hiyo inawezekana kweli?
Hapana.
Hiyo inawezekana?
Haiwezekani.
Ah, sisi tunasema no to financial bill.
Yes. No to financial bill.
Na Zakayo ukiendelea, sisi tutakwambia tafadhali shuka.
Yes.
Walituambia vizuri
Baada ya siku 100
ati sisi watu wa Nyanza ndio tunaendaga maandamano. Na sasa unga imepanda kila mahali.
sukari ni 450.
Mafuta ya pikipiki.
Mpaka saa hii ukienda huko unasikia Oria anasema ati niwekee ugali ya Muluya.
Hatulipi ushuru sisi. Yes.
Oria anasema niwekee ugali ya Muluya.
Yes.
Which means unga ikipanda imepanda Kenya mzima.
Eh. OMOSH.
Ndio unga juu Mkale, unga juu Mjaluo, njaa juu kabila yote.
Yes. Yes.
Ndio tumetoka na hapa tuko kabila yote, kabila moja.
No. No to financial bill.
Tunasema no to financial bill.
No to financial bill.
Yes,
No to financial bill.
Yes, hatulipi ushuru sisi.
Mama mboga alipi ushuru.
na tuko ndani. Tuko ndani na mama chungwa pia tuko ndani.
Hiyo ngoma. Tawala
Kitawala
Ya.
hatuwezi karanga.
Na tumesema tawe.
ae shagara bagara.
Eh, wewe utalipa ushuru tusupport.
Si yuko tayari.
Yes.
Ya, sisi tuko tayari, tuyuko tayari kulipa ushuru.
Hatuko tayari.
Kulipa ushuru, hatuko tayari.
Hatuko tayari kulipa
Ati huyu jamaa atakatwa ushuru, hatutaki, hatulipi ushuru, hatulipi hiyo kitu.
Na sisi kama Waluhya tunasemaga hata tunasemaga tawe.
Yes. Tawe. Fina, tawe,
financial bill tawe.
Sisi kama Waluhya tunasemaga
tawe.
Financial bill no.
Tawe.
No to financial bill.
Finance. No, no.
No to financial bill.
No to financial bill.
No to financial bill.
ni wewe mama mboga tunakutetea.
No to financial bill.
Wewe mama mboga usilipe ushuru. Sisi tunasema no to financial bill.
To financial bill.
Sisi ndio Kenya, na ndio
No to financial bill.
Yes.
tunasema sisi ndio Kenya, sisi ndio Kenya na Kenya ni sisi.
Sisi ndio Kenya na Kenya ni sisi. Yes.
Na sisi kama Wakenya tumeamua,
Waambie hatulipi ushuru kwa sauti moja, kwa kauli moja.
tumeamua sisi wote
Yes.
Hatulipi ushuru.
tunasema ushuru hatulipi.
Hatulipi ushuru.
Yes sir.
Na tunasema kama vijana wa Kenya hatutasimama maovu yakitawala.
Na mama chungwa kwa ndani ya nyumba.
Yes.
No smile.
Hatuwezi simama kama maovu yanatawala. Na mimi naambia vijana wetu tusimame kwa umoja, bila kabila, bila kuegemea upande wote wa siasa.
DJ. Yes. Yes. Bila kabisa.
Maisha ikipanda, njaa haijui kabila.
Yes sir.
Sisi tunasema no to financial bill.
Bill.
No to financial bill.
Tunasema tawe.
Financial bill tawe.
Tawe,
Financial bill tawe.
tawe,
Hatulipi ushuru sisi. Zakayo ametufinya finyu finyu.
Na tunasema Zakayo afanye nini?
Ashuke.
ashuke,
Tunasema Zakayo afanye nini?
Ashuke.
ashuke,
Tunasema Zakayo ashuke.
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 Alituambia ametoa gasi 3000 hadi 500.
Yes. Yes.
Akatuambia vizuri, gasi nimetoa gasi from 3000 hadi 500. Tukamuuliza, umesema ukweli? Akasema hapana, nilikuwa napima tu, nilisema mtungi ya gasi, sio gasi yenyewe.
Yes. Yes.
Je, sisi wa Kenya ni watu kudanganywa mara kwa mara, ndio tumetoka nje tunasema tumekataa. Na chunga mbunge wako hapa Nairobi kuna wabunge wengine, ama hapa Kenya kuna wabunge wengine hawana msimamo. Ndio tunasema wabunge wote mkuwe na msimamo.
Waseme no.
Hapa Nairobi wabunge wanne.
OMOSH, ambia wananchi, sisi kama vijana wa Kenya tumesoma bill na bill haifiki mwananchi.
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Tunasema tawe.
Ndiposa tunasema no to financial bill.
No to financial bill.
Yes.
No to financial bill.
No to financial bill.
No to financial bill.
Yes sir.
Yeah.
Bwana Zakayo, hatuwezi kuruhusu
Mtu wa pikipiki hakuna Yes.
Tunaambia Zakayo, mama mboga hawezi lipa tax, mtu wa bodaboda hawezi finyiliwa.
Yes. Yes.
Sisi tunakwambia mwananchi, mchunge mbunge wako, na uchunge mbunge wako akipitisha bei, huyo ni adui wa raia.
Ati mtu wa pikipiki. Yes, sir. Yes.
Mbunge wako akipitisha bei, huyo ni rafiki wa raia.
Yes.
Sisi tunasema no to financial bill.
Tunasema no financial bill.
Sisi tunatuma wabunge waende wakaseme sauti ya mwananchi ni no to financial.
Yes, sir.
Financial bill.
Na tuonyeshe na ni nini?
Tunaambiwa uongo kila mara. After 5 years tunaambiwa uongo na Wakenya wanakubali uongo, na raundi tumesimama na tunasema wabunge wote wenye tulipigia kura, tafadhali tunaomba kwa unyenyekevu, ikifika Tuesday siku ya kupiga kura, sema no,
No. Yes. No
No to financial.
sema no.
financial bill.
Na tumekataa, tumekataa, hatulipi.
Hatulipi ushuru. Hatulipi ushuru. Ati mtu wa rasta analipa 20%. How? How? Tumekataa, hatutalipa ushuru.
Ati raundi baka fundi wa kutengeneza saa ya mkono analipa ushuru.
Zakayo,
Fundi wa kutengeneza baskeli analipa ushuru. Hata ukitembea ovyo ovyo utalipa ushuru. Je, hii ni Kenya gani? Ukiwa mnono unatoa ushuru zaidi. Na tumesema Wakenya tusikonde, na tumeamua.
tunaambia mwananchi, sisi tumesoma bill na bill haifavor mwananchi.
Yes sir.
Ya dereva pole pole.
No to financial bill. No to financial bill.
Dereva pole pole.
Tafadhali mwananchi, mchunge mbunge wako. Angalia kama mbunge wako ataenda pande ya mwananchi ama yeye ataenda pande ya Zakayo, kwa sababu sisi tumezunguka Nairobi yote.
Tunaambia watu wa Green Park.
Hatulipi ushuru.
Leo tumekuwa Kibra, tumeenda Mathare, tumezunguka Nairobi yote,
Kibra. Yes. Yes.
Yes.
na mwananchi anasema no to financial bill,
Hakuna no to
Yes.
no to financial bill, no to financial bill.
financial bill. Hatulipi ushuru. Hatulipi ushuru.
Rali ya mwisho,
Zakayo,
Yes.
rali ya mwisho unamalizia hapo Jacaranda.
Yes.
So tunaomba watu wote kufika hapo Jacaranda. Kuna viongozi tofauti tofauti, na sisi tuliamua sisi kama raia. So tafadhali fika Jacaranda, usikie hotuba, isikuache nje.
Watu wakuje Jacaranda.
siachwe nje tafadhali mwananchi.
Yes, kuja Jacaranda tuambie ukweli ya maneno.
Katika tukienda pale Jacaranda leo tunaenda kujadili financial bill 2023 na tunaenda kuongea kama wananchi wa Kenya.
Yes sir. Yes. Yes.
Tafadhali raia, tunakuomba uandamane na huu msafara wetu, twende pale Jacaranda mkasikia tukijadili financial bill, kwa sababu sauti ya mwananchi inasema no to financial bill.
To financial bill.
Na OMOSH One Hour, mimi watu wanasema mimi ni Mjaluo, mimi naitwa Brenda Kangai, mimi ni mtoto wa Mlima Kenya, na mimi nasema no to financial
Yes.
Financial bill.
bill, no to financial bill, no to
Hatulipi ushuru.
Yes sir.
financial bill.
Hatulipi ushuru.
Wanasema ati ni maandamano. Hii sio maandamano, ni wewe unatuangalia, tunakutetea. Bei ya maisha iko juu, na tunasema wabunge tunaomba kwa unyenyekevu, bei kila msimamo.
Hatulipi ushuru.
Mbunge wa pili ni hapo Mathare, Bwana Anthony Oluoch ana msimamo.
Amos Mwago,
Mbunge wa tatu ni hapo Starehe, anaitwa Bwana Mwago, kwa na msimamo.
Wapi? Yes.
Na hapo Lang'ata ule watermelon kwa na msimamo.
Unamjua watermelon?
Mnajua watermelon? Hadi saa hii hapo venye umekaa chini 15% ni ya serikali.
Utalipa ushuru. Hata mimi silipi.